Tena hivyo, hii ni Morning Trumpet asubuhi ya leo. Asante kwa wewe ambaye umechagua kuamka na sisi. Tunafahamu kwamba kuna baadhi ya shule zinafunga leo, kuna baadhi ya shule ambazo zimefunga wiki iliyopita. Kwa hiyo sisi bado tunaendelea na wanafunzi kwa sababu hawa ndio taifa letu la kesho na ndio maana tunawajali sana. Tunafahamu kwamba matukio ya unyanyasaji wa wanafunzi yameendelea kutokea kadri siku ambazo zinazidi kwenda, yanaongezeka badala ya kupungua kama ambavyo sisi tunatarajia. Sasa maeneo kadha wa kadha yamekuwa ni hatari kwa watoto. Tunafahamu nyumbani sasa ni hatari kwa watoto, baadhi ya sehemu za dini ni hatari kwa watoto na shuleni ni hatari kwa watoto. Lakini shuleni ndipo eneo ambalo wanakaa kwa muda mrefu, wanatumia saa nyingi wakiwa shuleni. Kwa hiyo tukianza kupafanya hapa pakawa ni mahali salama kwa hawa watoto na wanafunzi, basi inaweza ikatusaidia sana katika kupiga hatua hasa hasa katika unyanyasaji wa kijinsia kwa watoto na matukio yote ya udhalilishaji. Na ndio maana sisi leo hapa katika hoja yetu mezani tunakaa hapa mezani kwetu tukiwa na makarabasha yetu, tukiwa na pointi zetu muhimu, tukikusanya mawazo yetu kuangalia ni namna gani tunaweza tukawalinda na kutengeneza mazingira rafiki kwa hawa watoto watakapokuwa shuleni.
Hiyo makabrasha, hiyo makabrasha ulivyoitaja hiyo.
Ndio, makabrasha yamekamilika. Ni kama nini?
Nimesema si makabarasha sijui sio mbaya, twende tu tutafika tu.
Tayari tunaye Mwalimu Damas Chogo ambaye ni mkurugenzi wa elimu ya mafunzo kwa TPTU Taifa. Hawa ni walimu wa shule binafsi. Karibu sana Damas.
Ah, zile za
Asante sana.
So hata karabasha lake lilivyokaa kibinafsi binafsi.
A for Apple.
A for Apple, B for Junior. Mwalimu Damas, karibu sana.
Asante sana. Awali ya yote kwanza ni washukuru Azam TV kwa kutupa nafasi ya kuja hapa kwa ajili ya kuangazia mambo ambayo kimsingi yamekuwa yanaleta sintofahamu kwa jamii. Labda niseme kidogo kuhusu TPTU kwa sababu sio chama ambacho ni familia sana, ili watu waweze kujua kwamba natoka kwenye taasisi ipi. TPTU ni kifupi cha Tanzania Private School Teachers Union. Hiki ni chama cha wafanyakazi walimu wa shule binafsi Tanzania, kama ilivyo CWT upande wa serikali.
Ah.
Vyote vimeundwa kwa sheria moja, lakini
Hivi CWT haijumuishi wa private school?
no. Ili
Ah.
Ampo.
ni kwa ajili ya walimu wa umma tu.
Really?
Yes. Kwa hiyo baada ya kuona sisi tulikuwa hatuna platform ya kutupigania
Okay. Platform. Lakini kwa nini?
Kweli, kwa sababu hata nyongeza mishahara akisema Mheshimiwa Rais, hawa hawatoguswa.
maslahi yetu. Yes. Tuka sheria iliyotumika kuunda CWT ndio imetumika kuunda TPTU. Wote tumesajiliwa chini ya msajili wa vyama vya wafanyakazi na waajiri.
Lakini ila mimi nadhani kungekuwa na umbrella, kungekuwa na mwamvuli mmoja kwa wote.
Wa wote.
Unajua pale sasa ilivyofanyika ni kwamba CWT, yani ukishajua serikalini automatically ina maana wewe ni mtu wa CWT. Ina maana kama hupo serikalini hauna umbrella.
Na kuna kiasi chako kinakatwa kwenye mshahara kwa ajili ya kwenda.
CWT.
CWT of course, hata sisi pia hivyo hivyo.
Okay.
Yeah. Kwa hiyo tukaamua tuunde umoja wetu ambao sasa ni platform inayodili na maslahi na haki zetu.
Sawa.
Mwalimu anaonekana hachapi sana huyo. Anaonekana hachapi sana.
Sasa utakuwaje na kaunda fukasha? Hivi karibuni
Sasa tulikuwa tunaongelea hapa kabla ya kwenda kwenye huo ukatili. Najua unaenda kwenye ukatili.
najua hivi kwa sababu hivi karibuni walikuwa na mkutano, walizungumza na baadhi ya viongozi wa mkoa wa Dar es Salaam, si ndio?
Aha.
Ndio.
Ni kama wiki moja au mbili zilizopita, tarehe 25 wakazungumza hii.
Ilikuwa tarehe 25. Yes.
Waliongea pale, kulikuwa kuna mkoa na afisa elimu wa mkoa pale.
Alitufungulia sehemu mkuu alikuwa amefunza siku moja ambayo alihusisha walimu wa ushauri nasaha kutoka kila shule msingi na sekondari, lakini pia walimu wakuu na wakuu wa shule.
Ndio.
Unajua
Kumbe kuna walimu wa ushauri nasaha?
Ndio nataka nikuulize wewe, shule uliosoma kulikuwa kuna mwalimu ambaye ni maalum, wanasema ni kama mtaalamu wa
Sisi hatukuwa nao. Sikuwa naye.
yani kimsingi unaweza kukuta shule zinategemea shule, lakini kimsingi wengi wanatumia mwalimu wa nidhamu kama ndio mwalimu, lakini anatakiwa awepo mwalimu, kwa sababu mwalimu wa nidhamu anaweza kuwa ni wa kiume tu.
psychology fulani hivi.
Aya, kuna tatizo mpata mwalimu wa kike, mtoto wa kike inakuwaje? Kwa hiyo anatakiwa hapo mshauri nasaha ambao watakuwa wa jinsia hizi.
Sasa
Mbili.
Yule sasa ambaye anaweza, kwa mfano mtoto kapata tatizo ambalo hawezi akamweleza mtu yoyote, akawa rahisi kumapproach.
unajua mara nyingi
Sio, unanielewa?
Ndio.
Tofauti na mwalimu wa nidhamu ambaye yeye anashughulika tu bwana.
Anashika fimbo.
Bwana umefanyaje?
Umevunja sheria ni adhabu.
Ndio.
Kwa sababu nidhamu, umevunja sheria ni adhabu.
Na ndo alikuwa anaogopeka
Ni adhabu.
Na ndo anaogopeka.
shuleni kuliko walimu wote.
Na ndo ambaye hapendwi.
Sasa kwa utaratibu unatakiwa awepo mwalimu wa ushauri nasaha ambaye wewe una approach kwa namna yoyote ile bwana.
Ndio.
Sawa kabisa.
Aweza kusikiliza kwa namna ambayo
Sawa kabisa.
Na huyu hataki kushika fimbo.
anaweza kusikiliza kabisa.
Wa ushauri nasaha.
Kabisa. Huyu ni ambaye anatakiwa awe ni kama mlango ambao uko wazi kwa kila mmoja na kumkumbatia kila mmoja.
Ndio.
Yes, kwa hiyo tulikuwa na hiyo semina pale. Ilikuwa siku moja tukafanya, tukamaliza.
Lakini shule nyingi mwalimu, shule nyingi za umma hazina hiyo nani. Ukifika chuo kikuu ndo kidogo unakuta ofisi ya mshauri wa wanafunzi, unakuta kuna kitengo cha saikolojia, mwalimu kwa ajili ya kutoa ushauri na saa kuwatengeneza wanafunzi na kwenye nchi ambazo zimeendelea, na kidogo kwenye shule binafsi wanajitahidi, lakini shule za umma hiyo kitu haipo, ni kama haipo.
Wanakuwepo pale. Na cha jinsia. Tupe umuhimu wake wa huyu mwalimu na ilikuwaje je mkaona kuna umuhimu sasa kutenganisha kati ya mwalimu wa nidhamu na mwalimu wa ushauri nasaha?
Yeah.
Kimsingi unajua watoto wana mahitaji mengi. Kama tulivyosema, mwalimu wa nidhamu ni mtu ambaye yeye anasimamia pale ambapo makosa yametendeka. Kwa hiyo unaweza ukawa una jambo fulani kwa sababu ni mtu anayeonekana kama anaogopeka ukashindwa kumapproach. Lakini kama kuna mwalimu wa ushauri nasaha ambao sio lazima tu ukiwa umefanya kosa.
Ndio.
Unaweza kukuta nyumbani na changamoto. Wewe mbona unakuja umechelewa? Basi labda kuna changamoto, labda unakuwa hivi. Kwa hiyo unaweza ukaenda kumwambia mwalimu, unajua mimi nakuja nimechelewa kwa sababu nyumbani kwanza nikiamka nakuta yani mazingira yako sawa na nini na nini. Kwa hiyo changamoto za kifamilia unaweza ukamwenda ukamueleza ili akakupa basi kwa hili jambo fanya 1 2 3. Yaani mtu ambaye ni rahisi kumfikia kwa mambo yako binafsi.
Kabisa. Umenikumbusha kitu kimoja.
Unaona?
Kuna kisa kimoja, kuna mtoto alikuwa anaishi na bibi yake.
Ndio.
Mtoto mdogo wa kiume. Sasa yule bibi yake ni mlemavu. Kwa hiyo yule mtoto akiamka asubuhi inabidi amchukue bibi yake ampeleke mpaka kule barabarani, sehemu ambayo atamwacha, kwa sababu yule bibi anaomba, anakaa kando ya barabara anaomba, ili yule mtoto akitoka shuleni anampitia, wanarudi nyumbani. Kwa hiyo anakuwa anafanya hivyo. Sasa kila siku anachelewa, akiingia darasani kwa kuchelewa, mwalimu anamchapa.
Anachelewa darasani. Unaona sasa?
Mwalimu anamchapa. Sasa siku mwalimu katika pitapita zake akaja kugundua hicho kitu. Yule mwalimu aliumia sana kwamba kumbe huyu mtoto nilikuwa sijajua tatizo lake ni nini. Ndio hapo unaposema kwamba
Yaani kwa lugha rahisi huyu mwalimu ni mtu ambaye watoto wanaweza kuwa wanaenda kupumua matatizo yao. Naweza nikasema labda hivyo.
kabisa.
Yaani hata nyumbani kuna mtu ambaye anaweza kumapproach kwa mtu yoyote kwamba ngoja niende kwa fulani. Manake ndio hiyo. Yes.
Sasa hapo tunaelekea kwenye adhabu hizi, na tulikuwa tunabishana hapa kuhusu kuchapa.
Mimi nasema mtoto sasa hivi asichapwe kabisa. Kwa sababu ukitoka kumchapa mtoto asubuhi, mchana akafanyiwa ukatili wa kijinsia, jioni hawezi kuja kusema kwako.
Kwa hiyo asichapwe kabisa.
Atakuogopa. Kwa sababu hali ni mbaya sasa.
Hapana.
Tunataka watoto waseme.
Sasa mtoto ukimnyima kiboko kabisa
Sasa una kati ya kiboko na kumwacha aharibikiwe, kipi bora?
itakuwaje sasa? Mwalimu unasemaje?
Sisi mama, yani sisi wa mama uchungu, tunapata uchungu.
Ngoja kwanza, ngoja kwanza.
Kwanza kabla hatujaingia hapo, kwa sababu tunaongelea kuhusu hili tulilofanya tarehe 25, labda nitoe ufafanuzi kidogo. Ilikuwaje mpaka tukaja na hiyo na huo uamuzi wa kuwa tunafanya hiyo mikutano kwa ajili kuwapa kushirikishana namna ya kudili na watoto. Hivi karibuni baada ya serikali kuona haya matukio yamezidi, serikali ilitoa waraka wa elimu kwamba shule zote ambazo zina bweni kuanzia watoto wadogo la kwanza mpaka la nne zifanyeje, zisitishe, wasikae bweni.
Ndio. Wasikae bweni, waende na kurudi nyumbani.
Kimsingi ile swala lilipokelewa tofauti sana na wadau wa elimu, hasa wawekezaji wa shule za binafsi Tanzania. Shule nyingi ambazo zina watoto wa bweni la kwanza la nne shule za binafsi, shule za serikali hapana.
Hazi.
Na kuna wengine mpaka sasa bado hawajatekeleza hilo agizo.
Unaona? Kwa hiyo ikaja, kwa hiyo of course imelenga moja kwa moja shule za binafsi. Kimsingi wawekezaji ambao ni wamiliki wa shule za binafsi waliamua kuchukua hatua kwa lile swala, kwa sababu lilikuwa sio swala shirikishi. Tukiwemo sisi walimu, kwa sababu sisi Tuna maslahi ya moja kwa moja na wamiliki,
Sasa ukiliongelea hilo ni kutahadharisha, ukiongelea hilo unatupeleka katika sehemu ambapo tutahitaji kuwa na watu wa upande wa pili wa kujibu hoja zako, na unajua kabisa hapa hatuna watu wa serikali.
Nilichosema naongelea hicho
Unaposema kwamba haikuwa shirikishi, inahitaji sasa tuulize pia watu wa serikali kwamba walishirikisha kwa kiasi gani.
Nataka nichukue hiyo nije kwenye hiyo point ya msingi.
Hebu nafikiri tujikite hapa kwenye ukatili.
Basi.
Tujikite hapa kwenye ukatili.
Nimekuelewa. Baada hilo swala sasa kwa limetokea, ilikuwepo mazungumzo yaliyofanyika, kwa sababu umesema kwa hiyo hamna huyo mtu utashindwa kujustify.
Kabisa unaweza ukaongea alafu sasa
Yalikuwepo mazungumzo. Hayo mazungumzo sasa ndio yakapelekea kwamba kwa sababu ilikuwa imeongelewa ni yani ukisema waliosema kwamba shule zisiwe na yani wafutoe wala kilionekana kwamba labda tukitoa bweni darasa la kwanza mpaka la nne, ina maana tutakuwa tumedhibiti nini swala la ukatili wa kijinsia na kwa watoto, kitu ambacho sio sahihi.
Ni sahihi.
Kitu ambacho sio sahihi.
Hawajiwezi, la kwanza hadi la nne ni watoto ambao hawajiwezi kabisa.
Point yangu ni kwamba yani serikali ilivyokuwa ule waraka kwamba uwepo wa madarasa ya la kwanza mpaka la nne boarding unapelekea kuwepo kwa nini?
Kuongezeka, sio kuwepo, kuongezeka kwa huu unyanyasaji wa hawa watoto wa kijinsia.
Inaweza kuwa kuongezeka, yani inawepo, lakini uwezo ukasema kwamba ikiwa yani kwa mfano ikiwa hii yani maeneo hayo ndio yapo tu,
ndio eneo hatari zaidi. Kwa hiyo acha tuanze kulipunguza ili eneo hatari. Hata kansa ukipata unaanza kutoa sehemu ambayo imeathirika zaidi. Acha tupunguze ili eneo.
Yani ukisema kwamba ndio eneo ambalo limeathirika zaidi, uwe na takwimu. Yani uwe na takwimu kwamba shuleni yametokea matokeo 100, matukio 100, alafu mtaani matukio 20, ili ujue kwamba ni zaidi.
Nyie mlikuja na hoja gani?
Sisi tulisema kwamba matukio yapo kila eneo.
Na mkakubali kama la kwanza hadi la nne yapo.
Inaweza kuwa hata mtoto mkubwa sio
hata ila mlikubali darasa la kwanza hadi la nne
nikisema kwamba hajawahi kutokea matokeo shuleni,
Lakini nadhani Nadhani ukisoma ule waraka msingi wa kufuta watoto wadogo kuanzia darasa la 4 kushuka chini wasikae boarding sio msingi wa ukatili peke yake, kuna hoja nyingi.
hayo matukio yapo. Sisi zile zingine tukubaliana nazo.
Nafikiri pia hoja nyingine zimejikita kwenye ni mkakati, ni hoja za kimalezi kwamba tunajua kwamba na hata wataalamu wa malezi wanafahamu kwamba kuna muda, kuna umri ambao watoto wanatakiwa wakae na wazazi, wapate malezi ya wazazi.
Fine.
Kwa hiyo hiyo ndio hoja kubwa. Lakini nafikiri kwa sababu sisi tunaongelea hoja ya ukatili kwenye shule, hebu tujikite sasa kwenye ule ukatili ambao unafanyika shuleni na namna ambavyo tunaweza kuondokana nao, kwa sababu hili la waraka wa serikali tayari limeshapitishwa, natakiwa tu utekelezaji. Kwa hiyo hata nafikiri kuna michakato pia ambayo inapaswa kufanyika. Kuna kile chama cha wamiliki wa shule binafsi
na tulikuwa nao hapa siku moja.
Wamiliki wa shule binafsi wapo kwa miamvuli mingi. Kuna watu wa TAMOSCO, wamiliki wa shule binafsi, kuna watu wa TAPIE, wote wanamiliki shule binafsi.
Ndio.
Kuna watu wa CSCC, wote shule binafsi. Kuna watu wa BASUTA, wote shule binafsi. Kuna watu wa BAKWATA. Kwao wote ni watu ambao wanamiliki shule binafsi, lakini wana miamvuli binafsi ya umoja wao. Lakini wote ni wamiliki wa shule za binafsi. Yes.
Sasa nafikiri hayo majukwaa sasa yanapaswa kutumika kufanya uchechemuzi wa jambo hilo.
Na of course hao
kwa sababu tayari lishakuwa ni agizo ambalo linatakiwa litekelezwe.
Of course. Ni kwa sababu tu unasema
kwa hiyo unasema kwa mtazamo wako unasema kwamba hiyo inaweza ikaongeza ukatili ama hiyo ya kusema kwamba watoto hawa wakae nyumbani ama
ipi yani ile haiwezi kuongeza wala kukaa shuleni haiwezi kufanyaje kusema ndio inaongeza.
Sasa hiyo hoja hiyo kwa sababu umeileta inahusiana vipi na ukatili ambao unafanyika shuleni pengine?
Hoja ya watoto
hiyo ya waraka wa serikali.
Yaani ile waraka wa serikali bado kumetokea hivyo sasa. Wamiliki walivyokutana, of course kuna watu kwa sababu matukio yalikuwa yameonyesha walikiri kuna maeneo ambapo hiyo zimefanyaje zimetokea. Sasa si tukaja na hoja nini kifanyike sasa. Unaona? Tulichoona sisi ni kwamba inatakiwa watu wapate elimu ya namna ya kuwajengea mazingira walimu ili wape watoto namna ya kujikinga na hizi mbinu hatarishi za ukatili kwa watoto. Na ndicho kipekee semina ambayo tulifanya juzi ambayo ilifunguliwa na mkuu wa mkoa. Kwa sababu unaweza ukasema fine shuleni tutoe boarding. Watoto wako majumbani, ukatili unafanyika.
Watoto huko mtaani ukatili unafanyika. Kumbe njia bora ni kuwapa elimu. Hata akiwa nyumbani anaweza kujua namna ya kujikinga, akiwa shuleni anaweza kujua namna ya kujikinga.
Mtoto wa la kwanza? Wala kwanza.
Mtoto wa la kwanza. Mtoto
Akiwa shuleni unamkinga anajikinga.
Hata kabla hujamkinga wewe, anaweza akajua namna ya kujikinga.
Au mtoto wa chekechea.
Anaweza hata akaona mazingira fulani. Kwa mfano unamwambia mtoto, mtu asikuite sehemu ambayo ni faragha mtu ambaye ana umri mkubwa, usiende. Tayari umeshamjengea, ndio tunachofanya, umeshamjengea kwamba au mtu asi
Au ile wanaimbishwa don't touch.
Umeona? Kwa kuna mbinu mbalimbali. Ndio tunachofanya cha kwanza. Kabla hujamkinga, kwa sababu huwezi kuwa na mtoto kila point. Kabla hujamkinga lazima umjengee mbinu za kusema kwamba, yani aweze kujua kwamba mwalimu aliniambia au baba aliniambia nikiona hiki lazima nijue kuna mazingira fulani. Ndio ambayo tunaanza kukifanya hicho.
Mwalimu hapa anatupiga viswahili, anatuyumbisha hivi. Hebu ngoja kwanza tupate usaidizi hapa. Tukiwa peke yetu Goodluck tunaweza tusitoboe hapa. Tunaye afisa ustawi wa jamii Joyce Maketa.
Tutatoboa tu.
Anatupigisha sana hivi.
Nafikiri pia tujikite pale kwenye ukatili unaofanyika.
Joyce. Kwenye ukatili, na tulishasema watoto wetu hawakai boarding. Karibu sana.
Karibu sana. Sasa Joyce ungekuja kukaa na mimi hapa. Alafu mwalimu To balance gender bwana.
To balance gender.
Tutapendeza.
Tutapendeza. Si unaona sasa? Hebu sogea kidogo. Mbona unamuogopa?
Mwalimu njoo kwangu, njoo kwangu.
Usiogope huyo.
Haya, huyu ni afisa ustawi wa jamii ambaye tunajiunga naye hapa na tumekuwa tukiwa naye mara kadhaa tukiwa tunazungumzia hizi mada zetu za malezi ya watoto na jinsi ya kuwasaidia katika unyanyasaji wa kijinsia. Tumeshukuru kuwa na wewe Joyce.
Asante sana.
Naona ulikuwa unamalizia majukumu kwanza kuandaa watoto.
Yeah, umeona?
Majukumu ya mama. Sio mchezo.
Majukumu ya mama.
Naam.
Tunaangalia suala la kuwalinda watoto watakapokuwa shuleni. Tunafahamu shuleni wanapotumia saa nyingi sana. Ni kwa namna gani shule inaweza kuwa salama? Tunaye mwalimu hapa ambaye naye anatoa utetezi wake na namna ya kuwalinda, lakini tukiwa na wewe pale tufahamu zaidi.
Na moja ya hoja ambayo pia tumeiangalia ni shule kuwa na mtu maalum wa saikolojia ama ushauri na saha kwa kama mtoto ana changamoto yoyote, ana shida yoyote, kwa ajili ya kumcancel, kuongea naye, kujua changamoto zake, kujua ni kitu gani anapitia. Na hiyo tumeona kwa upande wa shule binafsi wao wanajitahidi, lakini shule za umma bado kuna mwalimu tu wa nidhamu, basi yeye ndio umekosea ni adhabu. Yaani umekosea, na ndio maana ikaja hoja ya kuchapa hapa. Mwalimu mtoto kakosea ni kuchapwa tu. Yaani hakuna ile kujaribu kwenda mbali zaidi kufuatilia huyu mtoto anapitia changamoto gani. Vitu kama hivyo ndio mambo ambayo tulikuwa nayo katika mjadala wakati tumeanza hapa. Karibu sana, mtazamo wako ni upi?
Yes, asante. Asante.
Tupe picha, maana nyinyi ustawi ndio mnapata.
Natamani ningewapa zawadi kwa sababu hii point uliyoizungumza ilikuwa ni point ambayo leo lazima niiseme.
Karibu.
Nashukuru sana.
Ndio.
Kwanza kabisa nashukuru sana kupata hii nafasi kwa sababu ni msimu mzuri huu wa kujadili haya maswala kwa sababu ndo hasa ya kwenye nani.
Ndio.
Kwa cha kwanza naweza kusema kwamba tunapoangalia ukatili kwa watoto mashuleni unachukua sehemu mbili. Kwanza unachukua ukatili ambao unafanywa kwa watoto kwa watoto.
Ndio.
Mtoto anamfanyia mtoto mwenzake. Lakini kuna ukatili ambao unaweza ukafanywa na mwalimu au mtoa huduma yoyote aliyopo shuleni.
Ndio.
Kwa hiyo tunakuja kwenye pointi ya msingi kwamba ulipozungumza kwamba swala la kuwa na counselor shuleni, psychologist shuleni au social worker ni jambo la msingi kwa sababu litakuwa linatoa room. Ndio maana unaona hata kwenye vyuo tuna dean of student.
Ndio.
Ya, anapokea zile changamoto za wanafunzi. Kwa hiyo mashuleni kama kutatokea kukawa na psychologist, na tunazalisha psychologist wengi Tanzania. Ya, tuna uwezo wa kuwa na psychologist ambao wakawa wanasikiliza tu changamoto za watoto au kujua issue zote zinazohusu watoto.
Kwa kwenye zile ajira ambazo zinatoka za walimu zianze kutoka na ajira za wanasaikolojia kwenda shuleni.
Yes. Yeah. Na ingesaidia, na hii tuna copy kwa wenzetu kwamba wanafanya hivyo kwamba inafanya watoto wawe na wapi pa kusemea.
Kabisa.
Hata ukiangalia mzazi ambaye anatoa room ya kuongea na mtoto, mtoto anakuwa ana sehemu ya kusemea.
Ya, kabisa.
Lakini mzazi ambaye hana muda na mtoto, ni mkali, yuko bize, mtoto hana sehemu ya kusemea, ndio unakuta wale watoto wanaingizwa kwenye ukatili. Na niongeze hapo, kuna kama umesema kwamba kuna shule za private wao kunakuwa kuna nafuu zaidi. Naweza nikasema namna hii, kuna utofauti kidogo. Shule za serikali ni kwamba kwanza inachukua watoto wengi sana.
Ndio.
Kwa majukumu yanakuwa makubwa ya mwalimu. Kwa hiyo ziko zile taratibu za kidiscipline ambazo ziko chini ya wizara ambazo na namna ya uangalizi wa watoto ambazo wanazitumia na zina matunda, kwa sababu kumbuka mwalimu mmoja anadili na watoto 100 na kitu, kwamba amekuwa na uwezo mkubwa wa kuweza kumudu hawa watoto. Mimi nawapongeza sana walimu wa serikali.
Ndio.
Ukiangalia private ana wanafunzi 25 darasani, ana wanafunzi 20.
Tuwape maua yao.
Sasa hilo ni jambo la kumpongeza au anapitia shida?
Umeona?
Hiyo si shida.
Nampongeza.
Nampongeza, anapambana.
Yeah, yani anapambana kuweza kumudu.
Hadi tukatoka akina sisi na tumepita pale.
Na una uhakika kwamba anaweza kumudu hayo mazingira?
Au tulijimudu
Kwa sababu wewe wanafunzi
Mimi
wenyewe.
wako 200 unasahishaje hayo madaftari?
nakwambia hivi, mimi ninapita kwenye mashule na mimi nashirikiana sana na walimu. Napokutana na mtoto hata katika mazingira yote ya barabarani ambaye ana changamoto, nitampeleka mpaka shule kama kuna changamoto. Kwa hiyo ninakutana na walimu, ninaona jinsi ambavyo wanajiframe kuwasimamia watoto. Sasa changamoto zinazokuwepo za ukatili wa watoto kwenye shule za serikali zinatofautiana kidogo na hizi za watoto wa private ambao wako shule binafsi. Shule binafsi sio kwamba hawafanyi ukatili. Shule binafsi watoto wenyewe pia wanafanyiana sana ukatili kwa sababu ni watoto ambao wana uwezo wa kufikia vitu vingi, mambo ya utandawazi.
Ndio wanaoangalia sana katuni hao.
Sawa. Kwa hiyo wanafanya vitu vingi tofauti na hata watoto ambao wako kwenye serikali. Kwa hiyo naomba ndio maana kuna kausemi unasema kwamba watoto ambao wa mboga nane kwamba hawana changamoto kuliko watoto wa nani wa mboga mbili.
Unajua mimi nilijua, ngoja, mimi nilijua mboga zinaisha 7, kumbe ziko 8.
Yaani hichi kitu Hata 10. Hata 10.
Sawa, ngoja ngoja.
Yeah, kwa hiyo changamoto zipo pote, zinatofautiana uzito na namna ambavyo kuangalia.
Tutarejea hapo kwako.
Sema tunaposema kwenye shule binafsi uangalizi unakuwa mwingi, kwanza unakuwa wachache, na namna alivyojiframe, namna ya kusimamia.
Ndio.
Sawa.
Hitimisha, tuje kwa upande wa Damas, tuone upande wa maana umesema kumbe na wao hawa kwao hali alikuwa maana alikuwa anatuambia tupate takwimu sasa, tupate yani uhalisia. Alikuwa anataka tumpe mtu anayetupa uhalisia kama na kule kwao mambo si shwari kwa watoto, na tulikuwa tunazungumzia watoto kuanzia darasa la kwanza darasa la nne ambao wameambiwa skyboarding. Na mimi sana nashukuru Mungu Joyce umekuja, utakuwa unaisemea serikali hapa.
Kwa tuna ambaye anasemea shule za umma.
Na yeye pia tunajua huyu ni afisa ustawi, kwa hiyo
Ni zote zangu.
Zote zako lakini.
anaisemea serikali.
Sawa sahihi.
Mtetezi tunaye wa shule binafsi. Malizia pale turudi kwa Damas hapa.
Yeah.
Naam.
Kwanza niseme aina za ukatili ambazo ziko kwenye mashule sana. Kuna ile kunyang'anyana vitu, watoto wananyang'anyana vitu, watoto wanatukanana, watoto wanasemeana maumbile, bonge, nani.
Hapo pazuri hapo.
Bullying.
Yeah.
Kimbao bullying.
Kwa hiyo kumekuwa na nani, yani ile unyanyasaji kwa sababu ya udogo kwa ukubwa, kumuonea, kumchukulia vitu vyake, kumpiga, na haswa boarding wamekuwa wakiathirika zaidi.
Kumbe hata ukimuita we kibonge ni unyanyasaji.
Nakumbuka nilishawahi kupata kesi za watoto ambao hata wanafanyiwa ukatili kwa sababu hizo, kwamba analazimishwa kuingizwa kwenye masuala ya kingono kwa sababu ya udogo wake, au ndo form 1, lakini kuna wengine wakubwa wanamfanyia hivyo. Kwa hiyo unyanyasaji ambao uko kwenye mashule upo sana, huo ni wale wa wenyewe kwa wenyewe. Lakini wa kutukanana, kudhalilishana, kubaguana, kuonekana wewe wa juu, wewe huyu wa chini, vitu kama hivyo. Lakini uko unyanyasaji ambao unafanywa sasa na walimu au kiongozi yoyote au mtu yoyote, mtu wa huduma, anaweza kama mtu wa jikoni akamsumbua mtoto akasema mimi nikienda mimi ananifanyia hivi, umeona eh? Hata wa kumpa chakula tu anaweza akatokea akamnyanyasa kati ya watoto.
Kabla hujaendelea ulivyoongelea hapo kuhusu unyanyasaji wa wanafunzi wao kwa wao, nakumbuka shule niliyokuwa nasoma, kuna mwanafunzi mmoja mkubwa akamfuata yule mdogo wa darasa la chini akampa shilingi 50, akamwambia amletee maandazi 5 na change.
Yes. Yes. Yeah. Ndio.
Unaona?
Yeah.
Na yaani kwamba lazima uniletee change.
Na hiyo inafanywa sana kwenye shule za serikali. Za sio za serikali, yani za boarding. Kwa maana kule huna hata cha kwenda kusema.
Si utalala pale pale.
Shule za boarding mara nyingi wana hizo tabia, wanasema karibisha shuleni. Wenyewe wanaitana hizo. Lakini huwa zina wenyewe wanasema zinamkuza kwa sababu zinamfanya awe mjanja. Tumfanye awe mjanja, lakini ni ukatili.
Ni ukatili.
Sasa pa
Ni ukatili ambao mwisho wa siku unamsababisha mtu akaanza kuchukia masomo, akaanza kuchukia walimu, akaanza kutokuwa na maendeleo mazuri darasani, na hata pia kumtengeneza akawa ni mtoto ambaye ni mkatili, ambaye akiwa mkubwa naye anawafanyia wenzake ukatili. Chanzo kinaanzia huku ambako tunawafanyia.
Ndio.
Kwa hiyo ndio namna ambavyo tunavyozungumzia kwenye eneo la watoto.
Tubalansie mzani. Kwa namna gani watoto kuanzia darasa la kwanza hadi la nne wanaokaa boarding wana hatari zaidi katika eneo hili la unyanyasaji wa kijinsia?
Yes. Yeah, watoto ambao
La ngapi?
La kwanza hadi la nne. Kuanzia chekechea.
Hawakai tena, hawakai tena boarding.
Anataka kupata kwa nini sasa?
Kwa namna gani wapo ni kundi lipo lililo kwenye hatari zaidi?
Kundi lilokuwa hatari kwa zaidi ni hilo. Liwe nyumbani, liwe shuleni. Nachoweza kusema kwamba tunavyotafsiri ukatili, tunatafsiri ukatili ni kitu cha nguvu ambacho kinafanywa kwa ajili, kinamfanyiwa mtu kwa matakwa ya yule anataka kufanya kujiridhisha, haijalishi ni kimwili, kingono, kisaikolojia au kinamna yoyote.
Ndio.
Maana ukimtukana mtu umemharibu, huyo ni mtoto, huyo ni mkubwa. Sasa kwa mtoto mdogo ni tofauti na huyu ambaye anaweza kujisimamia. Na ndio maana unaangalia hata katika sheria yetu ya mtoto wa mwaka 2009 ambayo imeboreshwa 2019, inataka kwamba mtoto anapokuwa mdogo aweze kupewa mapenzi na mama, aweze kuangaliwa na mama, kwa maana ya kwamba hawezi kujisimamia. Akifika miaka 7 huku kwenda juu anaweza akalelewa na baba iwapo wazazi hawaishi pamoja. Kwa maana ya kwamba mtoto mdogo hana nguvu za kujipambanua, hana namna ya kujidefend, hawezi kujisemea. Kwa hiyo nguvu zote anakuwa yule ambaye anamfanyia. Kwa hiyo tunataka maana ya kwamba akiwa mdogo anahitaji usimamizi wa kutosha kwa sababu hawezi kujisemea, hawezi kujizuia. Tayari mkubwa ana nguvu, ana power, anaweza kutumia nguvu za mwili au akatumia nguvu za maneno. Na tunaangalia hata kwenye watoto ambao wanafanyiwa ukatili wa kingono wamekuwa wakiathirika sana kwa sababu wanaambiwa ukisema nitamuua baba yako, nikisema nitamuua mama yako. Sasa kwa sababu hana power ya kupambanua kwa utoto wake, anaogopa na kuhifadhi na kukubali kuendelea kufanyiwa ukatili kila siku. Ndio maana tunasema wadogo hawa waachwe wapate kukaa kwa wazazi au walezi, wapewe malezi, wafundishwe pia masuala mbalimbali kama tunavyojua kwamba mtoto anapokuwa mdogo ndio tunahitaji kumkuza katika desturi zetu na namna ambavyo anaweza akakua kuliko akiwa shuleni. Kwa hiyo huku atajifunza mambo mengi, atajifunza upendo, atajengeka na ile tunasema resilience, kuwa na ile kujengewa, kuwa na upendo kusudi aweze kuwa na kujistahimili pale anapokuwa na changamoto.
Sawa sawa.
Yes.
Kwenye kwa upande wa shule binafsi sasa. Manake tunaambiwa na kwenye uko licha kwamba umetuambia hapa mnakuwa na mtaalamu wa saikolojia pale na nini, lakini bado na kwenye hakuna usalama, bado ukatili unafanyika kwa namna ambayo ametueleza hapa mtaalamu.
Sahihi kabisa. Kwanza ni mshukuru hasa amefanua aina za ukatili ambazo zipo. Ni kweli ukatili, unajua mimi nilichosema ni kwamba sijasema kwamba ukatili haupo shule za binafsi. Nilichosema ni kwamba tusichore mstari kwamba ukatili kwa shule za binafsi tu kwa watoto walioko boarding. Hicho ndio nimekataa. Kwa sababu huyo mtoto mdogo anaweza kupata ukatili nyumbani vile vile. Lakini ukatili unaweza ukawa sehemu yoyote ile.
Zote.
Nilichokataa ni kuchora mstari kwamba shuleni ndio upo, hapa upo.
Tumekupata.
Mnawalindaje sasa nyie?
Kuhusu kuwalinda ni kama amesema vizuri sana hapa kwamba kwa sababu sisi tuna idadi reasonable ya watoto, inaweza kuwa rahisi ku approach na kila mwalimu.
Ndio.
Kwa mfano, nitoe mfano. Shule nyingi za binafsi ambao ikiwepo naofundisha mimi, mwalimu anapokuwa darasani ana watoto wake 30. Kila wakitoka nje kwenda kunywa chai, yuko nao, anakunywa nao chai, anakula nao chakula, anaonea darasani, kitu ambacho si rahisi kwa shule za serikali. Kwa hiyo kidogo inampa nafasi ya ku cross check.
Sasa shule ya serikali chakula chenyewe cha wanafunzi.
Unaona? Natoa sasa mfano uone tofauti iliyopo. Kwa hiyo inapunguza unyanyasaji kama alivyosema bullying, ule wa mmoja mmoja kidogo inapunguza.
Inapungua.
Kwa mfano umeongelea kuhusu mtoto anapewa shilingi 50 anaambiwa aende akanunue nani alete. Shule nyingi za private kama tunafanya sisi, kwanza hakuna duka, hakuna nini, mwanafunzi haji na pesa.
Na chenchi ibaki.
Ili kuwe na usawa.
Kwa automatically hiyo kesi umeshafanyaje?
Umeua.
Umeshaiondoa.
Kwa hiyo vitu vya wanavyohitaji mtampatia pale pale.
Sijui kufanya yes, havipo vitu kama hivyo. Kwa hiyo kidogo inapunguza mazingira kama hayo, lakini haiondoi kabisa. Kuna unyanyasaji mwingine unaweza ukatokea ambao huhusiana na hivyo vitu. Kwa mfano sasa kati ya mwalimu labda na mwanafunzi, kati ya mfanyakazi mwingine wa shule na mwanafunzi, vile ambavyo vimekuwa vikielezeka. Hiyo ndio iko hivyo. Lakini niongezee, kuna jambo moja alisema kuhusu ushauri nasaha kwa shule za serikali. Kwa wale ambao wamesoma ualimu, tulikuwa tunasikiliza. Kwenye kozi ya ualimu kuna kozi ya educational psychology. Nadhani serikali inaweza ikaanza na hao, yani kila mwalimu aliyesoma kozi ya ualimu degree miaka 3, hata diploma naamini amesoma kozi ya education psychology.
Yes.
Inaweza ikasaidia huyu mtu ana package at least, inaweza kumsaidia kumhandle yule mtoto. Kwa hiyo anaweza akaanza na hao walimu kwenye eneo la walimu wa ushauri nasaha kabla serikali kuja na mpango kwa ajili ambao pure psychologist katika maeneo kama hayo.
Kabisa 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 kabisa.
Yes.
Sasa tumalizie na ile ambalo tulikuwa tunaliongelea hapa sana.
Labda nitaka niongeze kidogo kwa hicho alichozungumzia kwenye mfumo wa serikali, mpango uko vizuri kabisa.
Kidogo ndio.
Kila shule ina mwalimu wa malezi.
Na ndio hao ambao wamesoma psychology. Kwa hiyo kidogo hakuna changamoto kubwa sana kusema kwamba leo tunataka psychologist. Yaani wana mwalimu special ambaye yupo na mwalimu wanayemchagua Za umma Kila shule ina
Shule za umma. Kila shule.
Yule wa nidhamu au
mwalimu wa malezi.
Mimi nililosoma haikuwa nayo.
Wameanza muda sio mrefu.
Wamesha tayari wapi yupo. Mimi hata ninapoenda kufanya kazi na shule ninamuulizia Anaitwa mwalimu wa malezi, yuko kwenye msingi na sekondari.
mwalimu wa malezi.
Na mara nyingi wanakuwa ni wale ma role model. Unajua shuleni kuna ule mwalimu ambaye kila ukimwona mtu anafurahia.
Nimeshakuelewa, yani kwamba maana kati ya wale walimu wanachaguana
Kwa uchache
mwalimu mmoja Anakuwa na shughuli na hicho kitu tu.
kwa ajili ya hicho kitengo.
Hapo sawa.
Anasimamia.
Kwamba kuna mwalimu wa taaluma, kuna mwalimu wa nidhamu,
Kuna mwalimu
Yaani inakuwa ni idara.
Lakini sio wale ambao ma specialist ambao
Sasa tunazungumzia specialized.
Sasa kwenye specialized ndio hiyo ambayo tulishauri mwanzo. Kama ikiwezekana kukaa kuna mwalimu psychologist ambayo naye mwalimu akaongeza kwamba kwa sababu walimu wanasoma psychology wanaweza wakapatikana mle mle.
Ndio hicho tulikuwa tunasema sasa.
Nilitaka sasa kuionyesha kwamba kwa sasa wanawezaje kufanya kazi.
Ndio.
Wanafanya kazi kwa kutumia mwalimu wa malezi ambaye amechaguliwa maalum kwa ajili ya kusikiliza changamoto za watoto na kuwasaidia. Kwa hiyo tunapokwenda kufanya kazi au mdau yoyote anapokwenda kufanya kazi lazima akutane na ule mwalimu na tunapata matokeo mazuri. Nilishawahi kufanya kazi na kupata mtandao wa watoto nje ya mkoa wa Dar es Salaam, watoto 20 wakiwa katika mtandao wa sodomy kwa kutumia mwalimu wa malezi. Umeona eh? Kwa hiyo ni mwalimu rafiki anakuwa. Kwa hiyo inakuwa inasaidia sana. Labda niongezee kwenye upande wa ukatili ambao unafanyika shule za private. Zile, mara nyingi sana unakuwa unafanywa na watoto wenyewe kwa wenyewe. Inawezekana hata walimu wao wasijue, kwa sababu walimu kule tunawapongeza kwao, wako wachache na wanafuatilia sana. Kwa watoto kwa watoto wanaweza kufanyiana, lakini mara baada ya kugundulika hilo, shule nyingi za private zinazimishaga hizo kesi. Yaani huwa hawakubali zile kesi zitoke kwenye mfumo.
Kwa sababu ni kama inachafua biashara.
Zinachafua shule.
Tofauti na serikalini, ikitokea ukatili shuleni, shule za serikali huwa zinaenda katika mfumo wa kawaida, lakini huku watazizungumzia sana kwenye upande wa kamati ya shule, watazungumzia na mzazi aishe pale afanye nini.
Tutaona kwenye vyombo vya habari, tutaona Lakini haitatoka nje.
Inazimwa.
Hiyo kidogo inakuwa ni changamoto kwenye
Haitatoka nje kwa maana ya kuripotiwa labda kwenye vyombo vya habari.
Na nyie wastawi mnasemaje?
Nimekutana na baadhi ya kesi ambazo za mtindo huo. Kwa hiyo katika utoaji wa huduma tunahitaji kwamba kila kesi iwe reported.
Naelewa hii mantiki.
Sawa, ili kusudi iweze kusaidia ule mfumo wa kutibu. Kwa sababu ukizuia kesho inatokea, ukizuia mwanya unatokea. Na wanaofanya ni watoto, sio kama ni walimu. Wengi wanakuwa kesi za watoto. Mtoto kamfanyia mtoto mwenzake, mtoto kamfanyia mtoto mwenzake. Akifanyiwa, sisi watoto wote, aliyefanya na ambaye amefanyiwa wote ni wa kwetu.
Sio kama yule anaadhibiwa.
Watu wasilinde biashara.
Yeah, tuiache ikae katika mfumo ambao ni mzuri.
Asante sana. Tunashukuru sana kwa kutupa hizo aina za ukatili na nini cha kufanya na namna ambavyo mnafanya pia kudhibiti, na muda wetu kwa kimsingi umetuishia, lakini asanteni sana. Tumepata mawili matatu kutoka kwenu.